Na tuhamie masuala ya elimu ambapo huku shughuli za kuwarejesha ama kuwapeleka wanafunzi wa gredi ya 10 shuleni ikiendelezwa na machifu chini ya amri ya Rais William Ruto, wakazi wa eneo la Ngatataek wamefanya mchango wa kupata kima cha shilingi milioni 17 ambazo zinatarajiwa kutumika kwa juhudi za kuwarejesha wanafunzi wa gredi ya 10 shuleni. Viongozi mbalimbali wakiwemo Katibu Mkuu wa Usalama Raymond Omollo walishukuru wakazi wa eneo hilo kwa ushirikiano mwema na katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu. Haya yamejiri baada ya eneo la Kajiado kuwa mojawapo ya maeneo ambayo kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawajapata fursa ya kujiunga na gredi ya 10.
Metamayiana Enkai osupati. Netiu enkerai enaa enkiteng' amu ore enkiteng' oloshi ijo piing'uaa enchalan. Amu ore tenakata patoliki.
Wale walio chini wanasaidiwa na wale walio juu. Tukitegemea wanasiasa, tumeona tutabaki nyuma. Ndio tumeamua kushikana hapa na kuamua kupiga maharambee ya kuwaelimisha watoto wetu.
Watoto walikuwa wengi manyumbani, na tunashukuru Mungu kwa sababu tuliungana na hatujaachana, tunaendelea tu, kwa sababu kuna kipindi tu kama wakati huu watoto wamebaki manyumbani, na sisi tukakaa chini tukasema ya kwamba tufanyaje watoto wetu waende mashuleni.
Challenge kubwa sana ya eneo hii, kwa sababu ni eneo ya nomadic, ni kwamba ni watu wa kuhamahama, na wakati wa kiangazi unakuta watoto mbia hawaendi shule, lakini wakati wanapolipiwa karo watoto huwa wanabaki kwa shule. Kwa hivyo tunaona kwamba hii mradi imehakikisha kwamba watoto wengi wameenda university.
As we try to make sure that the girl child is educated, tusisahau mambo ya boy child. Usirudi kwa boma useme PS alikuja akatueleza wasichana waende shule, lakini hakuzungumzia mambo ya wanaume ama vijana wa kiume. So we must all work together. So as we educate our girls, we must also educate our boys.
Bodi ya usimamizi wa shule ya upili.